Shoga yangu, yaani sasa hivi maisha yamekuwa magumu shoga yangu.
Niambie.
Hivi unajua mwenzako kila ninapopita sitongozi. Yaani nakwambia najipendekeza mimi, najishobokesha nakwambia nabadilisha nywele kama hivi maana nimevaa ujili, maana nimevaa kijigo hichi. Nakwambia wanaume hawashikiki.
Kila siku nakwambia shoga yangu, nenda kaoge baharini.
We.
Wewe nakushangaa una kwanza wewe umezidi. Wewe kila siku na hivi vijana vijana. Sasa vijana hivi vya kazi gani? Vinakupa nini wewe? Mimi nakwambia dili na watu wazima.
Shoga yangu mimi najua labda vile vijana unajua vitoto vidogo vingine vya shule form 2 form 3, vingine vinapewa hela na baba zao. Kwa hiyo vina
Sasa wewe 200 inakusaidia nini wewe? Yaani hapa cha kufanya ni kutoka tu, kusafiri basi twende huko tukaoshwe huko kidogo tunaweza tukaonekana. Maana wewe unayesema hautongozwi na mimi ambaye natongozwa naenda huko napata masponsa wa maana, lakini kuongwa siongwi. Bora nani? Si yale yale.
Shoga yangu usiniambie.
Kwa hiyo cha msingi hapa shoga yangu ni tutoke. Kila siku tunang'ang'ana na hili jiji, sisi na jiji, jiji na sisi tuna hamna faida yoyote tunayoipata.
Mimi ndio maana nakwambia mwenzako sasa hivi zinadili na vitoto vidogo, vitoto vya shule vile vya boarding vinapewa hela na wazazi wao, nakwambia vinanipa hata kununulia unga.
Kwa hela gani udugu wangu hivyo vitoto, mtoto mpaka ampige simu mamake huko amtumie 1000.
Hiyo hiyo kidogo.
Haya akitumia 1000 anakupa wewe shilingi ngapi? Mwenyewe anabaki na shilingi ngapi?
Hiyo hiyo kidogo shoga yangu kuliko kosa kabisa.
Kwa watoto wala sikushauri. Utashuhurishwa wewe, utatoka jasho lakini upatie hata 50.
We mama yangu we.
Sasa hapo si ni hasara hiyo shoga yangu.
Ugonjwa wangu mwenzako huyo. Jamani kaka mzuri huyo wewe, angalia. Kaka samahani.
Yako kama nakuona, hapo mwili wako haufanyi kazi.
Yangu hayo.
Kama nakuona.
Kaka mambo. Kaka umependeza.
Na uzuri pia unachangia.
Toba.
Naomba nikuuliza njia.
Karibu.